Haya ndugu zangu, sasa acha tuangalie namna ambavyo pound yen alikuwa anatembea kwa kipindi cha nyuma hapo na namna ambavyo tulimfanya, namna kitu gani tulifanya, namna tulivyokuwa tunadili naye. Ukiangalia kipindi cha nyuma, naenda kuonyesha katika vipengele vyote wakati huu ambao yupo sasa hivi na kipindi cha nyuma tulikuwa tunamfanyaje na nini ambacho inatakiwa ukifanye katika wakati unaokuja huko. Nataka niwaonyeshe hapa. Sasa ukija kumwangalia pound yen, kitu ambacho alikifanya hapa, alifanya kitu cha namna hii. Kuna shift ambayo aliitengeneza hapa ambayo tulikuwa nayo hapa, ambayo tulikuwa nayo, lakini kulikuwa na major, alafu hii ilikuwa hapa, kulikuwa na major swing ambayo aliifanya katika hii point hapo, kwa sababu ilikuwa ni swing low, swing high, swing low, swing low. Kwa nini? Kwa sababu alivunja katika hii point. Unaona hizi candlestick zipo nje kabisa. Kwa hiyo tulitegemea hii iwe maintained, lakini naye aliivunja, kitu ambacho anakuonyesha kabisa baada ya kuja huku anakuja kuchukua liquidity ambazo zilikuwa hapa chini. Kwa kitu halisi ambacho ulipaswa kukifanya wewe kama trader, kulikuwa na mambo kadhaa hapa. Kwanza kulikuwa na shift ambayo amekutengenezea katika hii point hapa, katika hii point. Lakini hii shift imetengenezwa na nini? Imekuja kutengeneza na hiki kitu hapa. Kulikuwa na hii, kulikuwa na formation, kulikuwa na structure hii. Ndio iliyosababisha kwamba hii market imekuja kuvunja hapa. Ndicho kilichosababisha kwamba hii market ikavunja hapa. Kwa kulikuwa na vitu viwili, kwamba hii market imetengeneza kitu cha namna hii, hii swing hapa juu, kwamba hii swing iliyotengenezwa katika hayo mazingira hapo juu ni kwamba hii market inapotoka huku kwenye entry ya huku chini ambayo utaitengeneza katika haya mazingira ya huku chini, then hii market itakuja kurudi katika hili eneo hapa. No matter itachukua muda mrefu kiasi gani, tutafanya kitu cha namna hiyo. Sasa unakuja kuangalia, je, katika haya mazingira ya hapa niingilie wapi? Kwa sababu it is not a matter kuangalia kwamba mimi nina double bottom au nina kitu gani. Kitu double bottom sio issue. Issue unaingia katika liquidity ipi na ya namna gani na kwa nini. Haya ndo mazingira ya kutengeneza hela katika hii biashara ya FX. Hakuna kitu kingine. Sasa ukija kuangalia kwamba hapa chini tulikuwa na mazingira ambayo tulikuwa tumetengenezewa flip katika hili eneo hapa. Tulikuwa na flip katika hilo eneo. Katika hili eneo. Kwa hiyo kulikuwa na swing hii, na hii swing ndo iliyosababisha tukafanyaje? Manake inside hii swing hapa, hii structure hapa, ambapo ndani ya flip tuna OB, lakini ndani ya OB hiyo hiyo tuna kiflip ambacho tunacho hapa, tuna hii kama overthrow, tuna overthrow hapa katika hili eneo. Ukichungulia vizuri katika hili eneo hapa utapata kwamba kuna overthrow, kwamba hii market ilivunja juu alafu imekuja kuvunja chini alafu market imeenda. Kwa hiko ni kiaina cha overthrow ambacho ina nguvu sana, yani katika structure ambazo sokoni zina nguvu katika kufanya entry au kufanya kitu chochote tunasema ni overthrow. Kwa hii market entry yako ilipaswa kuwa katika hili eneo hapa, katika hili eneo, katika eneo la namna hii hapa, katika eneo la namna hii hapa, then hii market iende wapi? Iende katika hiyo point hapo. No matter itachukua muda kiasi gani, inatakiwa utolerate na uvumilie, kwa sababu kuna watu ambao wana hold miaka 4 Bitcoin wamehold, wewe unashindwa kuhold wiki mbili wiki tatu ya GBP JPY. Why so? Otherwise utakuwa ni a gamble trader. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe namna gani ambayo unaweza ukafanya hapa na ukapata hela yako vizuri tu sokoni pasipokuwa na shida yoyote. Angalia kitu ambacho kilikuwa kinafanyika katika hii point hapo. Market yako ili flow, then ili flow. Kuna mtu ambaye angeanza kuhangaika hapa, market imemwacha, mara imeniacha, ngoja nilazimishe niingie. Inakuja inampiga. Inampiga tena, imefika hapa haijagusa hii, anakwambia imeniacha. Anaingia tena sokoni, analazimisha kuingia. Let us me show you what will be it going on. Ni kuonyesha namna halisi ya kuwa patient sokoni. Entry yako bado haikuchukuliwa katika hii point. Lazima uvumilie, kwa sababu kama ni entry sahihi itachukuliwa tu. Yaani kama ni entry sahihi itakuja kuchukuliwa tu, no matter itakuwaje. Otherwise kama una aina nyingine ya trading ambayo ni scalping, ambayo mimi huwa siipendelei kwa sababu kupigwa ni dakika mbili. Ukiangalia hii market ina move in the direction kama sideway, kama sideway. Kwa hiyo naangalia kwamba hii market inakuja kurudi tena hapa chini. Inakuja kurudi hapa na imetengeneza a kind of shift katika hili eneo ambayo tunasema ni minor. Ni minor. Kwa nini ni minor? Kwa sababu imevunja minor structure katika hii point.
Kwa unasubiri ije nichukulie hit hapa. Ikishanichukua ndipo nitakapoanza kuwa patient kusubiri ije kwenye take profit katika hilo eneo. Either ije kwenye take profit au ije hapa. Kuna mtu atasema tena imeniacha, yani anaanza kuhangaika. Kwa hiyo unasubiri ije either hapa au ije katika hili eneo hapa au ije kwenye SL, kwa sababu unakuwa na matukio mawili sokoni ambayo yote yanampasa kuwa trader yasubiri. Matukio matatu: kuchukua take profit, kuchukua SL au kukuacha kabisa, kukuacha sokoni. Kwa hiyo kunakuwa na mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anahangaika, imeniacha, imeniacha. Kwa hiyo you have to be very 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 patient. Haya, hii trade imekuja kuniacha, kunichukua. Angalia entry ambayo nilitoka nayo sokoni, entry ambayo haina rongorongo yoyote, imekuja kunichukua hapo, then market inaenda. Na kama ni entry sahihi, market ikikuchukua inakuwa inaenda inaenda kweli kweli, market inakuwa inaenda inaenda kweli kweli. Let us see kwamba ni kitu gani ambacho kinatokea. Je, market ilishafika kwenye TP au still tunasubiri TP ifikiwe? Kwa hicho kitu unakuwa unakiona katika hayo mazingira hapo, unakuja kuangalia kwamba unasubiri tu kwamba ni wapi uende, ni wapi ambapo inatakiwa kwenda, aidha kwenye TP au kwenye SL, kwa sababu entry tayari ishachukuliwa. Kwa hiyo unakuwa unasubiri matukio mawili, unasubiri SL au unasubiri take profit. Lakini ukiona trade imeshaanza kututengenezea vitu vya namna hii katika direction yako, hii ni continuation, unakuwa na raha sana sokoni, ni raha sana sokoni. Na kumbuka hii ni weekly time frame, kwa hiyo trade inakuwa inatembea kweli kweli. Watu wanasubiri entry kwa wiki zaidi ya mbili au tatu au wiki kadhaa huko. Mtu anasubiri kwamba ikija kufika hapa mimi nikiingia nimeingia sokoni. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya mzaa sokoni, wanafikiri wana trade, kumbe wanadimba sokoni. Ndio maana matokeo ni machache sana sokoni. Sasa ukija kuangalia, maanake take profit yangu imeshachukuliwa take profit katika hili eneo. Katika eneo hili take profit yangu ilishachukuliwa. Na kama imechukuliwa na current price tulionayo kwa sasa ipo katika point hiyo hapo. Angalia hii entry ambayo ilifanyika hapa. Ukija kuiangalia hii entry ambayo ilifanyika hapa, utakuja kugundua kwamba haikwenda hata mbali kidogo, lakini ilipochomoka ilichomoka mazima. Angalia, this is a move very aggressive, ni move ambayo ni very aggressive. Kwa kitu ambacho tunakuja kukiangalia hapa ni kwamba katika hii point ambayo niliweka kama take profit yangu, katika hii point ndani kuna liquidity za namna gani, lakini katika hii point haimaanishi kwamba unaenda kupata reversal hapa. There is no reversal here. Hapa hakuna reversal. Utakachoenda kukipata hapa, it is just a pullback. Unaenda kupata pullback tu katika point hii, kwa sababu hapa ndani kuna formation ndiyo ambayo itatakiwa kuwa obeyed, kwamba hii market, let us say kwamba tumefanya definition kwamba this is OB, lakini ndani ya OB unakuja kukutana kwamba kuna liquidity ambayo ipo katika hii point, kuna liquidity hii, sawa sawa, kuna liquidity hii. Lakini sasa ikihit hapa utapata only just a pullback. Kwa hiyo kuna mtu ambaye angeweza kusubiri kwamba hii market ije katika hii point hapa ambapo bado TP yake haijafikiwa na itafikiwa almost next week, kwamba kwenye next week ataenda kupata take profit yake itaenda kuwa hitted katika hii point na itafanya pullback tu baada ya kufika hapo. Kwa nini nasema pullback? Kwa sababu kuna hii continuation around TP area katika hii point hapa tunaweza tukapata tu pullback katika hii point, kwa sababu hii ni overthrow. Kwa sababu kwa nini ni overthrow? Kwa sababu hii market ilishavunja huku chini. Kwa hiyo tunaweza tukapata just a pullback katika hiyo point, tukapata pullback ya namna hii kwamba ikihit hapo inaweza ikaja mpaka katika hii inside formation. Kuna formation ambayo iko hapa au mpaka katika hii overthrow. Kwa utachagua nitumie ipi. Baada ya hapo tunakuja kwenye hili eneo ambalo litapitwa kama upepo, kwa sababu hii market ilishafanya kitu hapa nachokiona kwenye hii inaweza ikapita kama upepo. Kwa nini nasema kama upepo? Kwa sababu hapa kulikuwa na flip, lakini hii market ilisharudi ndani. Angalia hapa, hii market isharudi hapa kuchukua hiyo liquidity. Market ilienda ikarudi ikaenda, sawa sawa. Kwa liquidity ya hapa ilishakuwa filled inside, ishajifill ndani yake. Kwa market inaweza ikapita mpaka kwenye hizi liquidity hapa juu. Hapa juu. Kumbuka this is a weekly time frame. Naongelea weekly time frame. Kuna liquidity ambayo iko hapa juu, iko hapa, iko hapa, ambayo tukichukua hii ndio inaweza kuja kuchukua hii, kuja kuichukua hii kama overthrow.
Kwa sababu hii itakuja kutumika once again kama overthrow baada ya hii market kuvunja na kuja kwenye hii liquidity. Kwa hii market ikitoka ikifika hapa katika hili eneo, once again itakuja kurudi katika hii point kama kuichukua as an overthrow, kama pullback ya weekly ambayo tunaweza tukaitrade mpaka katika hii point, then tunaenda kwenye liquidity za juu katika hii point. Kuna liquidity ambazo tunazo hapa juu katika hii point, katika point hii kuna liquidity ambayo tunayo formation ya namna hiyo, ya namna hii hapa katika hii point. Kwa kuna some people ambao ni trader wa kweli, achana na hawa trader ambao wanafanya gambling. Ndio maana nasema we have a lot of thing kwa ajili ya kumfundisha mtu. Tuna vitu vingi sana kwa ajili ya kumfundisha mtu na akaelewa. Kuna namna ya kukufundisha nje na maarifa ya kutrade, lakini namna ya kutrade sokoni, kwa sababu kuna maarifa ambayo tunakupa kwamba hizi structure inafanya hivi, inafanya hivi. Now how to trade those structures. Ndio maana nasema PDF haziwezi zikakufikisha popote. Yaani unaweza ukadili na video nyingi sana YouTube lakini usisaidike. Lakini ukiwa under teacher alafu ukachanganya na hizi video unapata kitu ambacho ni clear, alafu ukachanganya na hizo PDF, sasa ukiwa na mwalimu unafanikiwa. Lakini out of that huwezi ukafanikiwa, huwezi ukafika popote katika ulimwengu wa FX. Na kuambia kweli, fanya research yako, angalia mtu ambaye alishajifunza peke yake au mtu ambaye alishasoma PDF au alipitia YouTube na ana mafanikio sokoni, mpitie, alafu uje uniambie kwamba bwana, kuna mtu huyu hapa na mafanikio sana na alipitia YouTube au alipitia PDF peke yake. Naomba uje uniambie hapa, uje uniambie kwamba ni huyu hapa bwana alishafanikiwa. Kwa hii trade kwa mtu ambaye alishaingia katika sehemu ya namna hii, katika sehemu ya namna hii ambaye aliingia hapo chini, yeye hizi pullback za huku juu hazimuhusu. Kwa hiyo yeye anakuwa amehold until this point here. Atakuwa market inaenda inafanya kila kitu inachokifanya huko juu, haimhusu yeye kwa sababu yupo katika a right position, yupo katika entry ambayo ni sahihi. Kwa hiyo itafanya pullback, yupo ndani, inaenda inarudi, inaenda mpaka katika hii point anakuwa amekusanya vya kutosha. Just imagine huyu binadamu ametumia tu only lot size ya 0. What 0.1 katika hii point, only 0.1 mpaka katika hii point hapa ndipo anapokuja kutokea. Amekusanya labda after 2 years or 1 years and a half katika hii point amekusanya pips ambazo ni 11,232, ambayo sasa kama umetumia lot size ya 0.1 manake hiyo tunasema ni dola 11,232. Manake huyo binadamu atakuwa amekusanya dola 11,232, kitu ambacho ni milioni 20 na point ka something huko juu. Kwa ndani ya miaka 2 anaweza akawa amekusanya hicho kiwango. Je, wewe unafanya kutoka kuingia, umechoma account, umefanyaje? Lakini mwenzie amehold. You hold as a Bitcoin. Una hold kama wale ambao wanaweza akahold Bitcoin na ukapata kitu chochote. Na kufunza haya na kuelekeza ili ufunguke, uelewe kwamba ni nini ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa na kusihi kwamba tunaweza tukafika hapa next week hapa katika hii point, then tukafanya pullback. It will be just a pullback, then tukaendelea na direction ya kwenda juu. Kwa hicho kitu ndicho nachokiona kwa GBP JPY ambao tunasema ni pound yen. Kwa na kusihi sana ufanye kitu cha namna tofauti ya trading na tofauti, ili ufanye trading tofauti na wengine unachokifanya, ukaacha na kubishana kwenye magroup. Join katika magrupu yangu ya training, natangaza magrupu mengi sana ya training. Ni gharama ndogo tu ambayo itakukosti kutoka mfukoni kwako na ukajua namna ambavyo unaweza ukajikimu. Ukitaka kuwasiliana na mimi, wasiliana kwenye namba hiyo ambayo ni 0766667797. Wasiliana nami kupitia kwenye hiyo namba. Nitakufundisha, nitakupa vitu ambavyo vitakusaidia sokoni na utakuwa best among the best traders sokoni. Nikutakie trading njema, lakini usisahau kusubscribe na kulike katika hii video ili tusonge mbele zaidi. Niseme asante kwa kuwa na mimi katika hii siku na katika hii analysis ya GBP JPY.